Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi katika leo tutakuwa na somo linalohusu juu ya habari ya ibada za sanamu na namna gani watu wanavyoweza kuingizwa katika ibada zisizo halali mbele za Mungu. Basi bila kupoteza muda, tutakwenda kuomba kwa ajili ya darasa hili linalohusiana na habari ya ibada ya sanamu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tazama mwanao, ni wakati mwingine umenipa kibali kuweza kusimama mahali hapa ili niweze kushirikishana neno na wajoli wako uliowachagua kwa ajili ya kazi yako. Tazama wakati huu Mungu, ninasimama, si mimi ninayesimama, bali ni wewe ndani yangu. Mimi ni chombo tu, lakini mtendakazi ni wewe. Neno hili ukalisimamie wewe mwenyewe, na nitakapokwenda kuzungumza, mimi nitumike ni chombo tu, lakini unenaye ni wewe ndani yangu. Naomba neno hili ukalionekania mfalme wa amani, kila atakayesikia likaweze kumbadilisha na kumweka katika njia ya kuamini mfalme wa amani. Ninakwenda kinyume na yule mwovu aletaye uharibifu katika walimwengu wote, aliyeapa kwa kuuzi uzao wa mwanamke. Baba, ninaamini ya kwamba hana mamlaka juu yako. Neno lako kalisimamishe na likaweze kuzaa matunda kwa kila atakaye kwenda kusikia. Baba, ukaondosha tofauti za udhehebu na udini, bali neno lako likasimame, kwa maana neno lako ni kweli, neno lako halina udini, neno lako halina udhehebu, neno lako lasimama kama lilivyo kwa ajili ya kumfundisha mtu kujua wewe mfalme wa amani. Basi kwa muda huu naomba kanitumie nikawe chombo chema, nikayazungumza yale yote ya kupendeza mfalme wa amani. Yote naomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi mwana wa Mungu, bila kupoteza muda, neno hili tutalianza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ile ya 20 tutaangalia namna gani Musa alivyozungumza, Mungu alivyozungumza na Musa akimwambia waambie wana wa Israeli juu ya maagizo ya Mungu na juu ya amri za Mungu. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa kwanza hadi tutaenda hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu alizungumza maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa nchini Misri, ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari ule wa 4 inasema, kwanza mstari wa 3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaendelea. Mstari wa 4 ikasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni ama kilichoko chini chini ya nchi ama kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi ni wako mtumishi wako Saimoni Boniphasi kutoka mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, kata ya Misunkumilo na kanisa la MMPT. Karibu sana katika kanisa la MMPT. Ninakusalimu sana wewe uliye mjoli wa Bwana. Niko mahali hapa si kwa ajili ya kuzungumzia habari ya udini na udhehebu, bali niko mahali hapa kwa ajili ya kushirikisha neno la Mungu ambalo Bwana imempendeza siku ya leo tuweze kushirikishana ujumbe huu. Mwana wa Mungu, maandiko matakatifu yanatuambia wazi ya kwamba katika namna ya kumcha Mungu anakuambia yeye ni Bwana Mungu wetu aliyetutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, akatuambia tusiwe na miungu mingine ila yeye tu. Swala la miungu hili tunaweza kuitafakari kwa ufinyo na upana sana, lakini hapa tunatamani tulitafakari kwa upana, si kwa ufinyo. Kwa upana ni namna gani tunavyoweza kujikuta hata ndani ya nyumba zetu za ibada tumeweka miungu pasipo sisi wenyewe kujijua. Kwa mfano, amesema usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni ama kilichoko duniani chini ya nchi ama kilichoko baharini chini ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Usivisujudie wala kuvitumikia. Huku chini akaeleza yeye ni Mungu mwenye wivu, anawachukia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, naye awarehemu maelfu maelfu wampendao na kuzishika amri zake.
Sasa naweza nikajiuliza mfano, kwenye mahekalu yetu ama nyumba zetu za ibada tunazokutania, hakuna sanamu ambazo zimesimama saa nyingine kwa sura tunaziita kwamba hii ni sanamu ya Yesu, tunaiita huyu ni Bwana Yesu aliyeteswa akafa msalabani, tumemtengenezea sanamu yake kwa ajili ya ukumbusho. Lakini tunatoka kwenye ukumbusho tunazama kwenye habari ya kuvisujudia na kuvitumikia. Si ile sanamu tunainamia isiyokuwa na pumzi, isiyokuwa na uhai, tunainamia na kusema hey Yesu, tunakuabudu, tunakutukuza kwa kuwa umetukomboa kwa msalaba wako mtakatifu. Tunainamia sanamu isiyo na pumzi ya uhai, ina mikono lakini haishiki, ina mdomo lakini haiongei, ina pua lakini hainusi, ina macho lakini haioni. Na ile sanamu imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Hapo maanake tunaabudu kazi ya mikono yetu. Tayari hiyo tumekwisha kutengeneza miungu. Bwana Mungu aliona ya kwamba binadamu ni viumbe wa ajabu, na ndio maana akasema usijifanyie sanamu, usijifanyie sanamu yoyote kwa mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni. Kwa tunajua Yesu yuko mbinguni. Tunapotengeneza sanamu na kuiweka ndani ya hema letu au ndani ya kanisa letu, tayari tumekwisha kuivunja hii amri ambayo Bwana Mungu amekwisha kutuagiza ya kwamba tusifanye sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, ama kilichoko duniani chini ya nchi, ama kilichoko majini chini ya bahari, au tuseme chini ya dunia. Tusivisujudie wala kuvitumikia. Yaani tusiviinamie wala kuvitumikia. Kuvitumikia maana yake unakifutafuta kama kimechafuka, unakifuta, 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 maana yake unakifanya kiwe safi. Unawezaje kumwabudu Mungu ambaye wewe mwenyewe unamhudumia? Ni Mungu wa namna gani huyo? Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu ni tunayemwabudu sisi ni Roho. Soma ile Yohana sura ya 4 mstari ule wa 18 mpaka 24. Utaona kulikuwa na mazungumzo baina ya mwanamke mmoja anaitwa Msamaria, mwanamke Msamaria ambao wao walikuwa wakiabudu katika mlima, lakini Yesu Wayahudi wao walikuwa wakiabudu katika Yerusalemu. Mazungumzo yaliendelea mbali sana, maana alianzia kwenye kuomba maji. Alipomwomba maji akamwambia siwezi kukupa maji kwa maana wewe si Msamaria. Lakini Yesu akasema laiti ungelijua ya kwamba nani akuombaye maji ungemwomba kwanza maji yeye, kwa maana yeye anao maji ya uzima ambao akikupa hutaona kiu kamwe. Stori zikaendelea mpaka akamuuliza una mume? Akasema hapana. Akamwambia umenena vyema, kwa maana hata uliye naye ni watano sasa. Sasa mazungumzo yaliendelea, sitaki huko niongelee sana. Ikaja kwenye 20 mpaka 24, 21 mpaka 24 inaelezea juu ya habari ya ibada. Akasema ninyi hutuambia ya kwamba tuje kuabudu Yerusalemu, lakini babu zetu waliabudu katika mlima huu. Yesu akamwambia, kwani ukusoma ya kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi? Kwa maana sisi tunaabudu tukijuacho, lakini ninyi huabudu ambacho hamkijui. Lakini saa inakuja nayo ipo sasa, waabudio halisi hawatamwabudu Baba katika kule Yerusalemu au katika mlima huu, kwa maana Mungu ni roho, na wao wamwabudio imewapasa yeye kumwabudu katika roho na kweli, naye awatafuta watu hao ili waweze kumwabudu. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuabudiwa katika roho. Kuabudu katika roho ni kwa namna gani? Kama kwa mfano mimi nimeenda kanisani, nisiwe na sura yoyote ambayo ninaiona nikiipelekea tazamio la kuiabudu, bali nikipiga magoti, nikisimama, nikikaa, ufahamu wangu wote niuhamishie kwa Baba aliye mbinguni, nisiyemjua hata sura ya muonekano wa mwili. Niamini, Mungu, nahitaji hivi na hivi na hivi ndani ya maisha yangu, naomba unisimamie, naomba unisaidie. Ninaomba nikitamka maneno naye Mungu akaweza kusimamia yale maneno, basi hapo nitakuwa nimemwabudu Baba katika roho na kweli. Na hakika yale ninayofundishwa kanisani, nikirudi ninayofundishwa ambayo yanatokana na maandiko matakatifu, sio kila fundisho linalofundishwa kanisani tu, linalotokana na maandiko matakatifu ambayo lina hakika kweli, nikilichunguza kama watu wa Beroya walivyokuwa wakiyatafakari maandiko ili wapate kujua ya kwamba yatokana na hiyo kweli. Nikiangalia kweli hayo ninayofundishwa kanisani naona yanatokana na hiyo kweli, basi nikiyashika na kuyaishi, hapo nitakuwa naabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini watu wa leo tumekuwa ni watu wa kufundishwa mafundisho ambayo yametungwa na wanadamu kwenye maandiko matakatifu, tukijaribu kulinganisha nayo tunayofundishwa hayaendani hata kidogo. Lakini tumekuwa watu wa kuyaamini sana yale kuliko neno la Mungu ambalo lipo katika maandiko matakatifu. Hukumu iko juu ya wale wote wanaolipinga neno la Mungu. Mwana wa Mungu, simu yangu chaji inaisha. Nikwambie sasa kwamba kimbilia kwa Yesu.